Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe. Timu Hamisa bana ameweza kuposti hapa video ya kwake Misa, na wanakuambia kwamba Misa anawaficha kitu. Yani Hamisa anawaficha kitu. Anawaficha kitu, wanaamini Hamisa bado yupo na Kevin. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanasema sasa hivi Kevin ambaye alikuwa ni mpenzi wa Hamisa Mobetto yuko katika mji wa Johannesburg, South Africa, ambako pia ndiko aliko mwanadada Hamisa Mobetto kwa sasa. Picha zake zote kama ambavyo nimetoka kusema, akiwa na posti location yake yuko Johannesburg nchini Afrika Kusini. Sasa wanasema kwamba ni kama vile anakuwa anawadanganya tu, lakini ukweli ni kwamba yuko na Kevin. Hata zile mambo za kile kitanda kuonekana kimepambwa mara I love you mara nini, ilikuwa ni Hamisa Mobetto, wanasema hivyo. Ni maneno ambayo timu Hamisa wanaamini hivyo, licha kuwa Hamisa Mobetto amemwambia jamani, tushaachana na yule mwanaume na nyinyi inabidi muweze kumove on. Mashabiki zake anawaambia mzoe tu jamani, hatuko pamoja na muweze kumove on, mimi sipo na Kevin. Lakini wao wanakataa kabisa. Timu Hamisa bana wameweza kuposti video hizi, hii video ambayo yupo amevaa kama vile punda milia hivi, nguo moja safi kapendeza, shape lake kama hilo, na ana enjoy yuko zake kule Afrika Kusini anakula bata. Ni kubadilisha tu location tu. Kushangaa baada ya hapo anaenda hata Marekani au baada ya hapo anaenda China. Dada watu mtafutaji wanaambiwa mpambanaji kweli kweli. Miradi inaendelea kama kawaida, endorsement kama kawaida, lakini pia na bata tunakula kama kawaida. Tuangalie video ambayo postiwa timu Zari, sorry timu Hamisa. Hapo tuone pia wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na hawa mashabiki wa Hamisa.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.
Tunapotoka kuangalia hiyo video, huyu hapa akaja kusema kwamba hajawahi hata kuingia chooni jamani, huyu mtoto. Hamisa kama Hamisa hajawahi kuingia chooni hata siku moja. Huyu kwamba Hamisa na Kevo hawajaachana. Kevo yuko South Africa na Hamisa yupo South Africa. Nimeshtuka bana, mimi nimeshtukia mchezo. Basi kama mimi mwenyewe kama wewe tu. Yaani kifupi ni kwamba hawa watu hawajaachana, na anayechukua hiyo video huenda akawa ni Kevo. Akawa ni Kevin. Kwamba mchezo umeshtukia timu Hamisa, wanakwambia hamna kitu hapo. Yaani Hamisa yuko South Africa, lakini pia Kevo yuko South Africa. Alafu wote sio kwamba South, yani sio kwamba mtu yuko nipo Tanzania na wewe uko wapi? Niko Tanzania. Yeah, mimi niko Tanzania Kigoma, mimi niko Tanzania Songea, manake inakuwa kuna umbali fulani hivi. Sasa wote wapo katika mji mmoja, yani niko South Africa Johannesburg na mimi niko South Africa Johannesburg, niko Tanzania Dar es Salaam na mimi niko Tanzania Dar es Salaam, manake ni issue ya dakika chache kuonana. Wasema kwamba jamani, mimi mwenyewe nimeona kabisa hii mambo, hawa wawili hawajaachana, ila tu wanatuenjoy sisi. Wasema kwamba we, hata mimi nahisi hivyo. Wasema kwamba iwe hivyo jamani, nawapenda kweli kweli mimi, naomba wasiachane. Naomba wasije kuachana kirahisi hivyo, maana mimi navyowapenda wawili hapana, kwa kweli Mungu anisaidie, ninawapenda kweli kweli, nawapenda hadi napitiliza. Kwa hiyo hapa nakwambia kwamba anaumia kweli kweli kusikia wameachana. Anachotaka yeye ni kuwaona wakiwa pamoja siku zote. Huyu anasema kwamba hivi ni kweli wako pamoja au ni maneno tu ya watu? Anauliza, je, ni kweli wako pamoja au ni maneno tu ya watu? Watakuwa wako pamoja. Maana nakwambia kwamba mimi nitafurahi sana nikisikia wamerudiana, nitafurahi mno nikisikia wamerudiana. Sasa kwamba acha tuendelee kuona, lakini ukweli utakuja julikane tu kama wako pamoja au la. Kama wako pamoja au la. Huyu anasema kwamba na hata mimi mwenyewe nimestukia kitambo mbona. Wanasema naombeni iwe hivyo jamani. Wanasema nimeona Insta story ya Kevin nimesikia raha sana, wako pamoja hawa watu. Wanasema kwamba kocha, kuna namna, hebu fanya weekend yetu iende salama bwana. Hii kapu mimi ilikuwa ni ya moto sana, niliipenda hamna mfano, hakuna mtu mwingine. Yani hiyo sio siri yetu, ndo maana hata hatustuki. Yani kifupi ni kwamba watu hawa hawajaachana. Kama uligundua Kevo alienda South Africa ndo Hamisa amefuatia. Dada anaenjoy tu, tumwache enjoy bwana, kubalake. Watu walizidi hivyo hivyo, wana confuse, wanawachanganya. Wale wenye roho mbaya waendelee kuamini Hamisa hana nyota ya kupendwa, lakini yeye anapendwa na anapendeka kweli kweli. Wasema ana akili, wamejua kutuzuzua kweli kweli. Wasema love you, napenda sana profile yako. Wasema tumeshusha mzigo wa pochi. Wasema kwamba sisi wengine tunaenda kwa niaba yake, tunampenda Kevo wetu sisi. Wasema jamani jamani jamani, it's the caption for me dear. Wasema kwamba jamani, tunasemaje? Hawajaachana, na wakiachana sisi tunawarudisha wakae pamoja, na ukweli ndo huo, hawajaachana. Huyu anaamini hivyo, anakuambia huo ndo ukweli bana, hawajaachana, na wakiachana watawarudisha waweze kurudiana, lakini kwa sasa anaamini hawajaachana kabisa. Ni jambo zuri pia, kama hawajaachana ni jambo zuri kweli kweli, watu wanafurahia. Unasema kwamba acha tuone bana, waachane wasiachane, ila sisi tunabaki wapenzi watazamaji. Ila tunachoombea Hamisa apate mwanaume wa maana, hata kama sio Kevin, abaki apate mwanaume ambaye atakuwa anamthamini na kumjali, sio wanaume ambao hawaeleweki, mambo yao ni ya hovyo. Wanamwombea kipenzi chao Hamisa aweze kupata mwanaume ambaye ni wa maana, ambaye atamjali na kumthamini. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi ambazo kila wakati sisi tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2GEZA Online. Naitwa Kelly, ni Mr. Bet wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts